Habari. Mimi naitwa Dr. Kala na ni daktari wa Tanzania ambaye kwa sasa naishi hapa nchini Marekani na nimekuwa hapa kwa miaka 2. Nilikuja hapa kama mwanafunzi, lakini pia at the same time nilikuwa najiandaa na mitihani ya udaktari hapa Marekani ambayo inaitwa USMLE. Lakini nilikuja kama mwanafunzi wa MPH, Masters in Public Health. Sasa kumekuwa kuna wanafunzi wanafunzi medical students kutoka nchi mbalimbali especially Tanzania na madaktari ambao wana ndoto za kufanya hii mitihani na eventually kufanya residency huko Marekani. Na kiukweli ukiangalia idadi ya madaktari ambao wana practice hapa Marekani kutokea nchini kwetu, bado idadi ni ndogo kulingana na sababu mbalimbali ambazo sitazitaja hapa kwenye hii video. Lakini lengo la hii video ni kutoa mwanga kwa watu ambao kwenye hii process. Mimi nimeshafanya step 1 tayari. Sasa hivi najiandaa na step 2 na nimetengeneza hii video ili kushare mawazo yangu kuhusu mtihani, jinsi ya kujiandaa. Kuna video nyingi sana mtandaoni ambazo zinaelezea jinsi ya kujiandaa na step 1, lakini kila mtu ana njia yake, na mimi ningependa kushare kwa wanafunzi wa Kitanzania na madaktari, huenda nikamsaidia mtu ambaye ni muhitaji. Sasa mtihani wa USMLE, labda kwa introduction kwa watu ambao wafahamu, kuna mitihani mitatu. Wa kwanza ni wa basic science, wa pili ni wa clinical na wa tatu pia ni wa clinical. Sasa ukiwa unaanza na ukianza kujiandaa na hii mitihani, mara nyingi wana recommend uanze na step 1 kwa sababu step 1 ndio wanasema ndio moja ya mtihani mgumu zaidi kuliko yote. Japokuwa unaweza kuanza na step 2, lakini watu wengi wanashauri uanze na step 1. Na kwa syllabus zetu za Kitanzania, kwa watu waliosoma Tanzania, mara nyingi unashauriwa kufanya step 1 baada ya kumaliza mwaka wa 5, kwa sababu kwa nchi za wenzetu medical education kuanzia first year, yani ile miaka mitatu ya kwanza, basic science inakuwa integrated na clinical. Unaona, kwa ukifundishwa biochemistry unafundishwa na clinical yake, ukifundishwa anatomy na clinical yake. Lakini sisi mara nyingi basic science ni basic science, alafu miaka ya mwisho ndio unasoma clinical. Kwa hiyo unakuwa huwezi kwa sababu hii mitihani ya hata huo step 1 unakuwa una test clinical na basic, ni ngumu kwa wanafunzi alisoma Tanzania kufanya ule mtihani akiwa mwaka wa pili au wa tatu. Though kwa wenzetu wanaweza kufanya wakiwa mwaka wa pili wa tatu, kwa sababu wanakuwa wamesha integrate, yani syllabus zao ziko hivyo. Ukiangalia Wahindi, wa Pakistani na nchi mbalimbali huku za Caribbean, wao wamesha structure mifumo yao kwamba mtu anaweza kufanya ile mitihani akiwa shule, akiwa bado yuko mwanafunzi. Hata huku Marekani pia wanafunzi wanaosoma hapa wanafanya wakiwa bado wanafunzi. Lakini kwa syllabus yetu ilivyo ni ngumu sana kufanya ukiwa mwanafunzi. Kwa hiyo ni vizuri ukasubiri angalau mwaka wa 5 ukafanya ukiwa mwaka wa 5 au kwa kipindi cha internship. Na kama wewe ushamaliza shule unafanya kazi sasa hivi, pia unaweza kujiandaa mdogo mdogo na ukafanya huo mtihani. Sasa labda niende na step by step kulingana na uzoefu wangu. Hatua ya kwanza ya kujiandaa mtihani ikoje? Hatua ya kwanza nashauri mtu usijiandae peke yako. Inawezekana usipate watu kujiandaa nao, siwezi kuzuia, lakini kama unaweza Tafuta watu wa kujiandaa nao, kwa sababu huu mtihani kiukweli ni very challenging na utakuchosha sana mentally. Safari yake ni ndefu na at some point yani mpaka utajidoubt uhisi kwamba da, hivi mimi nienda chuo kweli cha udaktari, mbona kama vile sijui kitu. Ni kweli syllabus ni tofauti na kuna vitu vingi sana ambavyo utavikuta huko ambavyo hujawahi hata kuviona maishani mwako. Unaona? Kwa hiyo kama ukiweza kupata timu ya kujiandaa nayo, hata kama ni mtu mmoja au watano, mkawa mnadiscuss yale maswali, yaani mnaweza kwa mfano huku kipindi tunajiandaa sisi tulikuwa tunatumia Google Meet au Zoom. Kwa hiyo mnakuwa mna share screen, maswali yale mnakuwa mnafanya pamoja, mtu mmoja anasoma alafu mna discuss jibu ni lipi, alafu mnalijibu. Hiyo ni one of the best way ya kulearn, especially kwa watu ambao ni international medical graduate. Ila kama huna hiyo option unaweza kujiandaa mwenyewe, lakini ukiweza kupata watu wa kusoma nao ni njia bora sana, mta push each other mpaka mtafika mwisho. Lakini pia unatakiwa ufahamu vitu ambavyo vinakuwa tested. Step 1 ina test anatomy, physiology, biochemistry, pathology, pharmacology, microbiology, behavior science, biostatistics, immunology na genetics. Hizo ndio masomo ambayo yanakuwa tested zaidi. Unaona? Lakini pia unatakiwa uwe na plani, ujue utasoma kwa muda gani. Kama uko full time haufanyi kazi, unaweza ukajiandaa kwa miezi 3. Kama unafanya kazi unaweza ukajiandaa taratibu kwa miezi 6 mpaka mwaka mmoja, inategemea ratiba yako ikoje. Unaona? Kwa hiyo kama unaweza ukasoma masaa 8 mpaka 10 kwa siku, unaweza ukajiandaa miezi 3. Kama una maybe masaa 5 au masaa 2, inategemea na spidi yako. Unaona? Watu wengi wana majukumu mbalimbali, kwa hiyo kusoma full time inakuwa ni changamoto. Unaona? Kwa hiyo weka plan, ujue unajiandaa kwa muda gani ili na uifuate hiyo ratiba. Lakini mimi ningeshauri kama unaweza fanya miezi 6. Lakini pia unatakiwa ufahamu resources ambazo unatakiwa uzitumie kujiandaa. Hii process ni expensive kidogo. Kwa hiyo lazima ujiandae na pesa kwa ajili ya kununua resources, vitabu, maswali, Q-banks, online Q-banks. Lakini resources ambazo kuna resources nyingi sana za kujiandaa step 1, lakini unashauriwa uwe na resource chache ili usichanganyikiwe. Ukitumia resource nyingi sana utachanganyikiwa, afu utashindwa kufanya vizuri. Kwa hiyo kuna zile muhimu zaidi. Kitabu cha kwanza ni First Aid. Hii ni kama Biblia ya step 1, lazima uwe nacho hicho kitabu. Unaweza kuwa nacho hard copy au online, whatever, njia yote inafanya kazi. Kitu cha pili unatakiwa uwe na UWorld Q-Bank. Watu wengine wanatumia Amboss. Tafiti zinaonyesha kwamba sio lazima utumie zote. Ukiwa na UWorld fresh, ukiwa na Amboss fresh. Nyingine ni Pathoma. Hichi ni kitabu cha pathology, ni kizuri. Unaweza ukasoma kile kitabu au ukaangalia video za Pathoma. Kuna kitu kinaitwa Sketch Micro, hiyo ni kwa ajili ya microbiology. Ni nzuri kwa watu ambao ni visual learner, lakini sio lazima. Kuna watu wamefanya huu mtihani bila kutumia sketch na wamefaulu. Kwa watu ambao yani ile base ya knowledge iko chini, kuna videos zinaitwa Board and Beyond. Yaani kwa mtu aliyemaliza muda, unaona umekaa sana mtaani, hata hujakaa sana, hata umekaa mwaka mmoja, miaka miwili, huenda umesahau vitu vingi sana, kwa sababu ukiwa umefika mwaka wa 5 au mara nyingi vitu vya first year ushavisahau. Kwa hiyo Board and Beyond, kama kwa mfano unasoma kile kitabu cha first aid na nini, lakini unaona mambo hayapandi, hizo video ni muhimu sana, zitakujengea msingi kabla ya kufanya huo mtihani. Mwisho kabisa kuna mitihani inaitwa NBME. Hii ni mitihani inayofanyika online, ipo ya offline na online. Lakini hii ukiifanya ndio inakuambia kwamba sasa bwana uko tayari kwa mtihani au bado. Wataalamu wanasema kwamba ukishamaliza kujiandaa Ukafanya hii mitihani NBME ukapata angalau 65 and above kwa mitihani mitatu mfululizo, basi uko tayari kwa mtihani. Kwa hiyo sasa hizi resources unazitumia vipi? Kitu cha kwanza kwa graduate wengi wa Tanzania ambao syllabus ni tofauti na wengine washamaliza, mko mtaani, ushaanza kusahau vitu, angalia video kwanza za Board and Beyond. Soma kitabu, pitia kitabu cha First Aid. Kitabu cha First Aid kuna watu wengine wanasema kwamba kwa hawakielewi. Ukiona haukielewi, anza na Board and Beyond. Pitia na First Aid kitabu. Soma Pathoma. Sketch sio lazima, lakini kama unapenda unaweza ukaitumia. Ukimaliza kusoma sasa hizo resources zote, ukimaliza ku refresh memory, anza kupiga maswali ya UWorld. Unaweza kuwa unapiga maswali 40 kila siku au maswali 80 kila siku na kuya review. UWorld na step 1 na maswali 4000. Ukimaliza maswali yako 4000 ndio unaenda kwenye kitu kinaitwa NBME. Sasa ukiwa unafanya UWorld usipanic sana. Kazi ya UWorld ni kufundisha wewe uelewe concept. UWorld haikupimi kwamba sasa unajua kiasi gani. Unasoma, unafanya maswali, unacheki ulipokosea na nini. Ukishamaliza UWorld sasa ndio unaenda kwenye hizo NBME. Hizo ndio zinaamua kwamba uko level gani. Lakini inavyoshauriwa sasa, kabla ya kuanza kufanya zile online za NBME, fanya zile za offline. Unaona? Kwa sasa hivi nafikiri online NBME inaanzia 20 NBME 26 mpaka 31. Nimesikia na 32 imekuja lakini sina uhakika. Lakini zipo kuanzia nafikiri 1 mpaka 20 mpaka 32. Lakini usifanye zile za zamani sana. Unaweza ukafanya ukaanzia kwenye NBME 20. 20 mpaka 25 ni offline. Unazifanya zile pale kwenye limited, una set timer ili uwe una act kama uko kwenye mtihani wenyewe. Alafu ukifanya zile NBME 20, 21 ukaona unapata una score chini sana, labda below 50, inaonekana kuna sehemu bado haijakaa vizuri. Kwa hiyo usiendelee na NBME, rudi kwenye UWorld yako, pitia zile incorrect zako zote. Ukiona una score vizuri, unaweza ukaendelea. The reason unaambiwa usiendelee sana baada ya kuona una score chini kwenye practice test ni kwamba ukizi exhaust zile NBME zote alafu unapata marks ya chini, mwisho wa siku utakosa mitihani ya kujitestia, unaona. Kwa hiyo ukiona una perform vibaya, rudi kwenye UWorld au angalia weakness zako ni zipi, ongeza nguvu kwenye weakness zako. Ukiona unafanya vizuri, endelea, umalize NBME zako, buku mtihani, fanya mtihani. Unaona? Na kwa hiyo hiyo ndio the most important part ya maandalizi ya mtihani wa step 1. Kuna vitu vinaitwa Anki flashcard. Hizi ni flashcard ambazo watu wengi wanazitumia. Unakuwa unapitia una slide kama unapitia kama kwenye picha hivi. Kuna application inaitwa Anki ambayo unaweza ukaitumia kufanya memorization ya vitu. Sio lazima, mimi sikuitumia kwa sababu ilikuwa kama vile sielewi vizuri. Kwa hiyo nilitumia tu resources zingine. Ila kama unahisi Anki itakufaa unaweza ukaitumia. Kitu kingine, ratiba ya kusoma. Ili uweze kufaulu mtihani lazima uwe consistent. Make sure unasoma angalau 6 days kwa wiki na unapata siku moja ya kupumzika. Usome kila siku, utachoka sana. Hakikisha unapata usingizi masaa 7 au 8 kila siku. Fanya mazoezi, kula vizuri. Unaona? Kwa sababu wanasema step 1 ni marathon, sio sprint. Marathon maana yake mdogo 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 mpaka unamaliza.
Sio kwamba unachomoka mbio na nini, ukichomoka mbio uta crash hapo katikati, utapata burnout. Baada ya maandalizi, mwezi wa mwisho wa maandalizi, focus zaidi kwenye zile achana na hayo yani hayo material ndio nilikwambia, hayo mavitabu yote manini. Ule mwezi wa mwisho ambao unakaribia kufanya mtihani, hayo mavitabu yote achana nayo, hayo mavideo achana nayo. Focus kwenye maswali incorrect za UWorld ambazo ulizikosea. Focus kwenye NBME, ufanye revision, uangalie sehemu ambazo ulikosea, na ikiwezekana zile NBME especially kuanzia 26 mpaka 31 au hata 20 mpaka 31, hakikisha ukikosa swali unaangalia maelezo yake, alafu una write down summary kwamba hii ni concept yake ni hii, nimekosea. Alafu hilo daftari lako hilo mwisho wa siku utalipitia tena kabla ya kwenda kwenye mtihani wa mwisho. Lakini pia ule mwezi wa mwisho pitia formula za biostatistic, pitia vitu ambavyo vinasahaulika kirahisi kama pharmacology, genetics, immunology. Hizo wanaziita volatile topics. Yaani kuna vitu ambavyo vinapotea sana kichwani, hakikisha unavipitia mwishoni mwishoni, hasa micro pharmacology, biochemistry. Jitahidi kupitia pitia vile vitu muhimu. Siku ya mtihani, afi siku moja kama mtihani usisome sana, pumzika mapema. Kule chumba cha mtihani nenda na protein diet zaidi, usiende na wanga nyingi za kufanya ulale. Kwa unaweza ukanunua zile protein bar, kama huna access ya protein bar unaweza ukanunua ukatafuta chakula chochote cha protein. Na kitu ya mwisho na ya msingi zaidi ni time management. Yaani wewe hata kama shule kiasi gani, kama huwezi kumanage time, huu mtihani utakupiga. Kwa hiyo jitahidi. Mtihani una masaa, mtihani una maswali, mtihani una bloko 8 ambao kila bloko ina ya maswali 40. Unaona? Actually mtihani una bloko 7. Kila bloko una maswali 40. Kwa hiyo 40 mara 7 280, yes, 280. Kwa hiyo utapewa masaa 8 ya kufanya mtihani. Katika hayo masaa 8 utakayopewa, saa moja ni la kupumzika. Sasa haimaanishi kwamba tutapumzika ile saa moja mpaka umalize. Hapana. Kwenye wakati unafanya ule mtihani utakuwa unagawa zaidi dakika. Labda unafanya block ya kwanza unapumzika dakika 5, unafanya block ya pili unapumzika dakika 10. Katikati ya labda ushafanya labda block 3 au 4, unaenda lunch unapiga labda dakika 10 au 20 hivyo mpaka unamaliza mtihani wako. Vitu vya msingi vya kuzingatia, cha mwisho ambacho naweza kaongea, usiwe na haraka. Ukiona marks zako hazijakaa vizuri usikurupuke. Watu wengi wanaofeli ule mtihani wana underestimate, labda marks zako hazijakaa vizuri za mock, unaenda kufanya mtihani. Haimaanishi kwamba eti zile marks zako zikiwa vizuri hauwezi kufeli. Kuna watu wanafeli despite kwamba wanakuwa wamejiandaa vizuri na marks zao zikiwa vizuri, lakini mara nyingi huwa ni rare, na mara nyingi inakuwa sio sababu ya maandalizi, inakuwa ni panic ya siku ya mtihani, changamoto za hapa na pale za siku ya mtihani zinaweza kufanya ukafeli kama umejiandaa vizuri. Ila kama umejiandaa vizuri, step 1 ni pass or fail, hawajali umepata marks ngapi. Kwa hiyo ukishaufaulu mtihani, basi unapumzika, unaweza kujiandaa step 2. Step 2 ni sio pass or fail, ina marks. Kwa hiyo watu wengi huwa wanajiandaa muda mrefu zaidi ili kuhakikisha kwamba wanapata marks nzuri ili wawe competitive kwenye residency application. Lakini kwa step 1 huhitaji upate 100. Ukiona tu kwenye range ambayo ni nzuri, go for it. Asante kwa kuangalia video yangu, nikutakie siku njema.